Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Serikali yaingilia kati kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda juu ya Pierre Liquid. Hello Tanzania na mwanafamilia wetu uliyepo popote pale. Habari za muda na wakati huu. Ni matumaini yangu uko salama kabisa. Nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na habari zetu. Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa imeonekana kuwa ni ile kauli aliyoitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juu ya ulevi, ambapo kauli hiyo imechukuliwa moja kwa moja kuwa inamuhusu Pierre Liquid, kijana ambaye ameibuka ghafla na staili yake ya kuwafurahisha wengi kwa kauli zake na slogan zake za kilevi. Pierre Liquid alipata umaarufu kuanzia pale alipokuwa akiitumia kauli ya mama na kufa, huku akiwa ameshika bia mkononi na akionekana kama mlevi. Baada ya Pierre kuanza kuwa maarufu, basi watu wengi wamekuwa wakimtumia kuwafanyia matangazo ya biashara zao na yeye kupata pesa. Hivi karibuni kwenye tamasha aliloliandaa Jokate la kuchangia wilaya ya Kisarawe, ambapo Mheshimiwa Jokate alialika watu wengi maarufu, waheshimiwa na watu wa kawaida kupitisha harambee ya kuichangia Kisarawe. Pia Pierre Liquid alialikwa. Katika harambee hiyo sasa viongozi mbalimbali walipewa nafasi ya kuongea, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alipopewa nafasi, kuna mahali alifika na kusema tuwasaidie na kuwasifia watu wenye ustahili. Anashangaa waandishi wa habari wengine wanashangilia ujinga wa mlevi na anakuwa maarufu. Kauli hii ya Mheshimiwa Paul Makonda ilichukuliwa na wengi moja kwa moja kuwa inamlenga Pierre, na watu wengi sana kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiikemea. Baada ya watu mbalimbali kuongelea hilo, mawaziri ambao wanaunda serikali ya Tanzania inaongozwa na Rais JPM nao hawakukaa kimya, kwani walijitokeza na kuongelea hilo. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla alitumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kuandika na nukuu, "It's okay, it's okay, it's okay, very okay kwa Pierre Liquid kufanya anachofanya na kufurahisha wanaoona anachekesha. Nchi haiwezi kujengwa na watu wanaofanya mambo magumu magumu pekee. Kila mmoja wetu anafanya sehemu yake. Pierre anatuchekesha na kutukumbusha kufurahia maisha tunapopata nafasi, hasa tunapotoka kufanya hayo mambo yetu magumu magumu. Jamani, maisha ni magumu, yana mitihani mingi na ni mafupi sana. Katika kuleta furaha na shangwe kwenye maisha, ndiyo maana wachekeshaji wakapata ajira. Wengine tusome udaktari, uhandisi na tufanye uvumbuzi na utatuzi wa changamoto, na wengine watutetemeshe, watuvuruge akili, watupe raha na furaha, watuchekeshe, siku zisogee. Maisha ndiyo haya haya. Zaidi ya yote, Pierre ni mtu huru kwenye nchi yake. Tunapaswa kuulinda uhuru wa Pierre kama ambavyo katiba ya nchi yetu inavyoelekeza. Let him be, tumwache apate riziki yake. Mungu anajua zaidi kwa nini hatukumjua miaka 5 iliyopita na kwa nini sasa anazua mjadala. Hata kwa mimi binafsi, Mungu anajua zaidi kwa nini sikuwa waziri miaka 5 iliyopita na leo ni waziri. Mungu anatupangia maisha yetu, anatugawia mafungu yetu. Pengine hii inaweza kuwa sababu ya Pierre kuwa mtu bora zaidi leo kuliko ile siku aliyopiga ukelele wa raha na kubembea pale Liquid. Pengine hii ndiyo nyota yake ya jaha. Kwa hakika Pierre atabaki kuwa juu, Pierre atabaki kuwa kileleni. Ever Bread say yeah at HK. Vilevile naye waziri mwenye dhamana kwenye michezo Harrison Mwakyembe akaja na kuandika na nukuu, "Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo katika taifa hili nachukua nafasi hii kukemea vikali kauli za kumdhalilisha kijana wetu Pierre. Huyu kijana hajavunja sheria yoyote ya nchi na ametusaidia sana kwenye kuhamasisha washangiliaji kwenye mchezo wetu na Uganda. Aidha, nimeagiza wasaidizi wangu kumtafuta rasmi afike ofisini kwangu kwa ajili ya kumpa pongezi rasmi. Na waomba viongozi wenzangu tuchunge midomo yetu, kwani sio kila jambo kiongozi unapaswa kulisema." Mwisho wa kunukuu. Kauli hizo za mawaziri zimeonekana zikimpa moyo Pierre kwa upande mwingine na kupingana na kauli zile zilizotolewa. Una lipi la kusema? Niachie komenti yako na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.